Mimi leo sina mengi ya kusema, ila na machache peke yake ya kuongea kulingana na ile kesi ambayo iko kotini ambayo leo inamuliwa. Na siku zote ukiwa mwanaume, ukioa bibi akiwa jeuri unamfukuza. Bibi akileta kichwa kwa bomo unamwambia aende nyumbani. Saa hii Gachagua alileta jeuri, Ruto akafukuza. Leo court inaamua kwamba Gachagua si deputy president tena wa nchi ya Kenya. Tunatumai kuanzia leo tutapata deputy mpya ambaye aliteuliwa na rais ambaye ni Profesa Kithure Kindiki. Kwa sababu ukifukuza bibi ambaye ni jeuri na ukipata mwingine lazima umlete kwa bomu na umbembeleze. Sasa Kindiki alibembelezwa na akakubali. Sasa yeye ndiye atakuwa mama wetu mdogo hapa Kenya, nchi yetu ya Kenya. Kwa hivyo sina shaka wala shauku Gachagua akaenda nyumbani. Juzi tuliona majaji wakiamua kesi wakisema kwamba wao wameteuliwa kisheria kusikiza kesi ya Gachagua. Kitu cha Gachagua amesahau ni kwamba ikiwa Martha Koome hayuko katika ofisi, mwenye ako na mamlaka ni naibu wake. Kwa hivyo Philomena Mwilu alikuwa na haki ya kuteua majaji watatu kusikiza kesi yake. Wakaleta tena visarakasi na vitimbi ya kwamba huyu ni rafiki yake wa Kindiki, huyu sijui ni rafiki yake nani. Lakini siku zote huwezi pangia koti ambayo inakusikiza kesi yako. Kwa hivyo leo tunasubiri ile uamuzi ambao tunasubiri Gachagua aende nyumbani. Ni hayo.
Hili ni bunge la wananchi Likoni. Ama kwa kusema kweli, leo sisi tunasikiza uamuzi wa mahakama, kwa sababu Wakenya wamekaa kwa runinga, wamekaa kwa radio wakisikiza kesi zinavyoendelea kule, na leo itakuwa historia kwa sababu tuliona kesi ya baba iliamuliwa kwa siku moja tu, tena kwa masaa. Hii ilisikizwa karibu wiki mbili. Leo nataka kujua kweli hawa majaji watasema ni hot air kama ilivyofanyiwa Raila ya masaa mawili ama hii ya wiki mbili. Leo Wakenya wataona maajabu, lakini tunasema hivi, Wakenya wanahitaji amani, Wakenya wanataka umoja, Wakenya wanataka wale washibe, Wakenya wanataka security na mambo mengine. Lakini kulingana na hali ilivyo, si Kenya yote hati na wasiwasi na uamuzi wa leo. Naweza kusema tu ni sectionally ama regionally ndio wana wasiwasi huo, lakini sisi tunajua uamuzi utatolewa na nchi itaendelea vile vile kama kawaida. Na hata kama Gachagua tambua ametolewa pale, si Mount Kenya mjitenge na Wakenya, nyie bado ni Wakenya, mnakuwa pamoja na wengine. Hivi ndivyo siasa inavyokwenda. Na kuna msemo wa Kiswahili unasema hivi, mkataa la mkuu huvunjika mguu, mkataa la mkuu huvunjika mguu. Kwa hivyo kama Gachagua pengine polikataa la mkuu, basi mguu lazima uvunjike. Lakini sisi tunataka amani, tunataka amani ya kudumu, tunataka amani 2027 kama tutafika huko tupige kura kwa amani. Lakini hii mambo ya kuleta ukabila na mambo mengine imeleta shida Kenya hii mpaka sasa, mpaka mtoto mdogo akizaliwa anakuuliza wewe ni kabila gani? Haya ndio matatizo. Kwa hivyo nina hakika leo ama nina imani kwamba leo uamuzi utatolewa kama ilivyotolewa uamuzi wengine ya kawaida, sio ule wa Raila wa hot air wa siku moja tu tayari kesi inaamuliwa. Kwa hiyo machache, asante sana. Ya Raila pale ilikuwa hot air kwa masaa mawili. Huyu ashukuru amepata.